Tuanze na taarifa inayoeleza kuwa maafisa wa usalama na upelelezi wa Marekani wamekuwa wakifanya uchunguzi katika ofisi moja ya posta karibu na mji wa Miami, jimbo la Florida, kuanzia Alhamisi usiku katika juhudi za kumtafuta aliyetuma mabomu 10 yaliyotengenezwa kienyeji kwa maafisa wakuu wa chama cha Democratic ambao ni wakosoaji wakubwa wa Rais Donald Trump. Wapelelezi wanaamini vifurushi na bahasha zote zilizopatikana kabla ya kuwasili kwenye anwani zilizotumwa zilipitia posta na huenda zilitoka mahala pamoja na inawezekana pia ikawa ni Florida. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kwamba huenda maafisa upelelezi wa serikali kuu wanakaribia kumfikia mtu au watu waliotuma mabomu hayo 10 kuanzia siku ya Jumatatu wiki hii. Maafisa wa usalama wanasema bahasha na vifurushi vilikuwa na jina la mbunge wa Florida Mdemokrat Wasserman Schultz kama ndiye aliyetuma kwa maafisa wenzake. Matukio hayo yamezusha wimbi la lawama kutoka wakosoaji wa Rais Trump wanaosema matamshi yake ya mara kwa mara ya kutumia maneno ya uchochezi dhidi ya wale wanaonekana ni maadui miongoni mwao wa Democrats na vyombo vya habari ndio imesababisha mashambulizi haya yenye malengo ya kisiasa. Hata hivyo, hapo jana makamu rais wa zamani Joe Biden ametoa wito kwa viongozi kurudisha tena umoja wa Marekani na utulivu.
And I've never, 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 ever looked at a political opponent as an enemy.
Na sijapata kumchukulia mpinzani wangu wa kisiasa kuwa adui wangu.
An opponent in the contest of ideas, not an enemy.
Ni mpinzani katika mashindano ya mawazo na si adui. Vyombo vya habari si adui wa wananchi. Wahamiaji si wanyama. Inatubidi kuanza kurudisha umoja wa taifa hili kwa mara nyingine tena.
Biden na mcheza filamu mashuhuri Robert De Niro ni watu wa mwisho kulengwa na bahasha hizo zilizopelekewa viongozi wa upinzani, ikiwa ni pamoja na marais wa zamani Barack Obama na Bill Clinton. Rais Trump na maafisa wa ikulu waliendelea hapo jana kuvilaumu vyombo vya habari kwa kuripoti habari za uongo au zisizo sahihi. Msemaji wa ikulu Sarah Sanders Huckabee amemtetea rais akisema yeye si wa kulaumiwa.
The president is certainly not responsible for sending suspicious.
Rais bila shaka hahusiki na kupeleka vifurushi vinavyotuhumiwa kuwa na mabomu kwa mtu mwingine. Wazo kwamba hii inatokana na rais ni upuuzi mtupu.
Meya wa mji wa New York Bill de Blasio akizungumza jana baada ya kugunduliwa kwa bahasha ofisini mwa De Niro alisema hawatakubali kamwe kutishiwa na mtu yoyote.
This is clearly an effort to terrorize people politically, to choose people for political purposes and attack them because of their beliefs.
Hii ni wazi kabisa juhudi za kuwatishia watu kwa misingi ya kisiasa, kuwachagua watu kwa malengo ya kisiasa na kuwashambulia kwa sababu ya kile wanachokiamini.
That is the kind of thing we have seen before in this city, and we reject it, and we will not be intimidated by it.
Haya ni mambo ambayo tumeyashuhudia katika jiji letu kabla ya leo na tunayapinga vikali na hatutatishwa na mtu yoyote.
Matukio haya yote yanatokea chini ya wiki mbili kabla ya uchaguzi wa katikati ya mhula ambao kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani umekuwa na ushindani mkubwa na fedha nyingi kutumiwa kuliko uchaguzi wowote ule. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.